Na uhusiano uliopo kati ya vidonda vya tumbo lakini pia maumivu ya mifupa. Niko na mtaalam mshauri wa masuala ya mifumo mbalimbali ya mwanadamu, lakini pia akiwa kwenye misingi zaidi ya masuala ya mifupa na mambo mengine mbalimbali. Nitapata nafasi aweze kujitambulisha. Baada ya hapo tutaanza kulijadili hili kwa pamoja. Kumbuka unao nafasi ya kutuma ujumbe, lakini pia baadaye kupiga simu kupitia namba ya simu ambayo unaiona inapita kwenye runinga yako hapo, ukitoa maoni ama kuelezea kile ambacho unafahamu ama umekuwa ukikifahamu kuhusiana na yale ambayo tutayazungumza hapa na huyu mtaalam wa afya. Asia, karibu sana.
Asante sana.
Wakufahamu kwanza watazamaji wa RBTV.
Kwa majina naitwa Obedi Stefano Zinyangwa, ni mshauri wa afya katika mifumo mbalimbali ya kiafya, especially katika mfumo wa mifupa na maungio. Yeah.
Aha, okay, sawa. Tulizungumza kidogo kabla hatujaja hapa kwenye kipindi na ulinidokeza jambo ambalo mimi lilinishtua kidogo kwamba kuna uhusiano kati ya shida ya mifupa lakini pia na yani vidonda vya tumbo pamoja na mifupa.
Yeah, ndio. Ah,
Tufungue kwanza hapo mwanzoni, uhusiano unakujaje mifupa na tumbo? Yani tumbo mifupa inakuwaje?
okay. Watu ambao wanakuwa wanasumbuliwa na vidonda vya tumbo huwa kuna yule bakteria kwanza kuuliwa si jambo rahisi.
Okay.
Kwa ishu ya vidonda vya tumbo, watu wengi wanatumia antibiotic ambazo hizo antibiotic baadaye pia huwa ndio chanzo cha ile asidi. Au tukizungumza kwa nini mtu anakuwa na vidonda vya tumbo, kwanza ni lifestyle. Unaweza kukuta kinachosababisha vidonda vya tumbo kutokea inaweza kuwa ulaji wako, unaweza kuwa unakula sana ukapata vidonda vya tumbo, sio tu kutokula, hata ukila sana unaweza kupata vidonda vya tumbo. Utakuta mtu labda anakula nyama, ile nyama inakuwa itafuniki, anaamua kuimeza. Watu wengi tuna hiyo tabia ya kumeza nyama, lakini nyama itafuniki, lakini unakuwa unaimeza. Kwa hiyo ile nyama ukiimeza kule tumboni hamna mashine ya kusaga ile nyama. Kwa hiyo kinachofanya kuna asidi inamwagwa pale kwa ajili
Yaani ni reaction ya kibiolojia tu ndani yenyewe.
ya ndani. Ikimwagwa pale, ina maana ile asidi inaweza kuzalisha vidonda vingine kwenye tumboni, ambayo ile asidi sasa inapokuwa ni tabia yako, vidonda vya tumbo vikishakuwa sugu, sasa asidi ina tabia ya kusambaa kwenye viungo, inakausha uteute. Ikikausha uteute ndio mwanzo wa cartilage kuanza kusagika na kuanza kupata shida mifupa na maungio.
Unazungumzia maungio kama haya.
Yeah.
Ha?
Tukizungumzia cartilage tunazungumzia ile tishu ngumu, ile organ ya tishu ngumu ambayo inakufanya unakuwa unakunja mguu au mkono ukiachana na uteute. Kuna ile tishu ambayo inakuwa ngumu. Yeah.
Aha. Kwa hiyo inaposambaa ndio inakuja kuleta shida sasa.
Yeah, acid, tunaita acid au uric acid.
Sawa, tuzungumze sasa swala la mifupa kwa ujumla. Kuna watu wanalalamika, mimi bwana, mgongo unaniuma, miguu inaniuma, ama mifupa kwa ujumla inaniuma. Kuna sababu mbalimbali ama ipo sababu moja ya moja kwa moja kwamba hiki ndio chanzo cha maumivu ya mifupa?
Zipo sababu mbalimbali, lakini sababu kubwa tunaohudumia watu wengi wana umri kuanzia miaka 35 kwa sasa, lakini wakati naanza kazi walikuwa ni miaka 40.
Okay. Kwa hiyo umri unashuka.
Hii ni kutokana na lifestyle, vyakula tunavyokula ndio vinaelekea kuchakaza mifupa. Kwa hiyo
Mifupa ni mifupa tunasema inachakaa au mifupa imekosa uimara?
uimara wa mifupa, yeah,
Okay. Nini kinachochea? Umesema masuala ya mtindo wa maisha.
mtindo wa maisha. Tukizungumzia kwenye sababu ya umri, tunazungumzia lishe. Watu wengi wanapata lishe ambazo sizo. Kwa mfano, ukipata mgonjwa wa mifupa na maungio ambaye anatokea kijijini, huyo lazima awe na miaka kuanzia 60 mpaka 65. Lakini wagonjwa wengi Dar es Salaam, Morogoro, wapi au mjini mjini, huwa ni kuanzia miaka 40 wanapata hii changamoto ya mifupa na maungio. Kwa hiyo kesi ya umri imekuwa ni kwa watu wa mjini kuanzia miaka 35, 40 na kuelekea. Lakini watu wengi wa vijijini ni kuanzia miaka 60. Yeah, hiyo ni sababu kubwa. Lakini pia inaweza ikawa sababu nyingine ambayo inaweza kusababisha mifupa na maungio ni tunaita lishe. Hii lishe. Watu wengi wanakuwa hawali vyakula. Hiyo sababu ya kwanza ni umri, sababu ya pili ni lishe. Vyakula ambavyo watu wengi wanakula vinakuwa havina yale madini ambayo yanaweza kusababisha mifupa kukua au kuwa na ule uimara.
Kwa hiyo ukuaji wa mifupa huo unaendelea, sio kwamba kwenye utoto ule mtu akishafika labda umri fulani mifupa kama imeimarika imeisha, lakini ulaji wake wa siku zote unaweza kuamua mifupa yake iwe na uimara kiasi gani.
Kuwa na uimara za ya.
Kuna mambo huwa tunazungumza huko mitaani kwamba unasikia maumivu ya mgongo, kiti unachokitumia, vitu, namna ya kukaa, labda namna ya kutembea. Kuna mwingine anatembea akiwa amejipinda kidogo, au hayo pia yanaweza kusababisha maumivu ya mifupa nje ya chakula na umri.
Ya, ndio. Ukizungumzia kukaa, namna ya kukaa, kuna vile viti vya ofisini ambavyo viko vizuri, ambavyo vinaweza vikakulinda wewe.
Mm.
Kwa mfano watu wengi wa ofisini, changamoto kubwa ambao wanakuwa wanaipata ni tunaita ni sciatica nerve pain. Ni diski zinakuwa zinakandamiza mishipa ya fahamu ambayo utakuta inapelekea maumivu upande mmoja.
Mm.
Hapa nyuma ya tako kushuka chini.
Mm.
Inapelekea maumivu makali paka zile hisia za ganzi mtu anapata.
Mm.
Hii changamoto ya sciatica inatokana na maumivu ya mgongo. Changamoto inaanzia kwenye diski za mgongo mpaka hapa kiunoni. Kwa hiyo utakuta mtu anapata maumivu makali nyuma atako kushuka chini. Akiamka asubuhi lazima yani akae nusu saa kwanza, then ndo aanze kutembea. Kwa hiyo utakuta anapata maumivu makali.
Mm.
Kwa hiyo hii shida mara nyingi inapata watu ambao wanafanya kazi ofisini.
Okay.
Ni kutokana na viti ambavyo wanavitumia, lakini amefanya kazi kwa muda mrefu, lakini kiti anachokitumia pia si kiti ambacho ni salama kiafya ya mifupa na maungio.
Balaa hilo linawakuta pia madereva.
Wengi sana.
Mhm.
Madereva wengi sana inawakuta.
Sasa kwa mtu ambaye anafanya kazi ofisini, ofisi inaweza kuamua kubadilisha viti, kupata viti ambavyo labda vitamfanya mtu anayekaa hapo kwa mfano kuna mtu anakaa kwenye kiti masaa 4, anaendesha kipindi, hana namna.
Yeah.
Yuko kwenye kipindi redioni, anakaa masaa 4 anaendesha program, hawezi kukwepa, ndo maisha yake ya kila siku.
Yeah.
Lakini pia ofisi inaweza kuamua kuona kwamba viti hivi vinaumiza mgongo, wakatafuta kiti kizuri zaidi cha kumfanya yule anayekaa aweze kujinyosha apendavyo.
Yeah.
Tuzungumze kwa madereva, wao wanaweza kuepuka vipi hilo tatizo?
Kwa madereva sasa hivi tulikuwa tunapata shida, tulikuwa tunapata changamoto kwa madereva wale ambao wanakuwa wanaendesha magari haya ya malori sana sana, hata madereva wa Costa, kwa sababu viti vyao ya daladala, kwa sababu viti vyao vinakuwa vina zile spring.
Mm. Daladala.
Lakini sasa hivi kuna zile gari ambazo zimetoka sasa hivi ambazo ni new, wanaita new model, tayari zina zile spring, yani kiti kinaweza kikabend chenyewe.
Mhm. Mm.
Lakini hivi vya zamani ukikaa hivi umekaa.
Mm.
Kwa hiyo hawa hawana namna, inabidi hivyo hivyo waendelee. Lakini ushauri sasa kwa watu kama hawa inabidi watumie tiba ambazo zitawasaidia kuongeza uteute pamoja na cartilage katika yani at least kila baada ya miezi mitatu awe anatumia mwezi mmoja kwa ajili ya kutumia hizi tiba ili kuzuia hiyo changamoto isije ikatokea.
Okay.
Na kama ana dalili yoyote ile anaweza akaanza matibabu mapema ili tumsaidie, ili yeye mwenyewe baadaye sasa ajue, yani tunaita kinga ni bora kuliko tiba, kwa sababu changamoto itakapokuta baadaye inaweza ikawa ni changamoto kubwa, na watu wengi wakiwa na shida ya hizi mifupa na maungio huwa wanakimbilia sana sana sehemu za matibabu kama hospitalini au wapi.
Mm. Mm.
Kitu ambacho kinatokea huwa wanapewa hizi dawa za antibiotic ambazo kazi yake ni kufanya cell stimulation, zinasisimua seli. Mwisho wa siku zinampa tu usingizi, zinatuliza maumivu, lakini baada ya muda mfupi changamoto inazidi kuwa kubwa, ataambiwa afanye mazoezi. Kuna wagonjwa wengi sana tunakutana nao wanaambiwa fanya mazoezi, fanya mazoezi. Mazoezi kwa akili tu ya kawaida, mazoezi ndio yanachochea ishu ya mifupa na maungio kuongezeka.
Mhm.
Ndio maana wengi baadaye sasa wanakuja kuambiwa wafanyiwe upasuaji, kwa sababu unapokuwa unafanya mazoezi alafu na changamoto ya mifupa na maungio, kitu kinachotokea hapo ina maana ni cartilage zinazidi kusagika.
Kwa hiyo unachotaka kueleza ni kwamba mtu anapoanza kusikia tu maumivu, kwa mfano amekaa kwenye kiti, baada ya muda akaanza kuhisi maumivu, kinachofuata hapo maanake inabidi aanze tiba kabla huko kusagika hakujaanza.
Yeah.
Inawezekana maumivu yameanza, kwa maana msuguano umeanza kuonekana usiokuwa wa kawaida, Kifuatacho baada ya hapo sasa itakuwa ni kuendelea kusagika. Kwa hiyo inabidi aanze tiba.
Yaani tiba
Na kama ataamua anasikia maumivu akisema afanye mazoezi, maanake ndio anaharibu zaidi.
yanaharibu zaidi.
Okay, sawa. Umesema kwamba mtu anapaswa atumie dawa walau kwa mwezi. Kwa mfano hao ambao hawezi kubadilisha magari kwa maana kiti chake ndio iko iko na lazima asafiri Dar Tunduma kila baada ya siku 3 ama kila baada ya siku 5, yani ndio maisha yake yako ya namna hiyo. Anatakiwa awe anatumia dawa kwa mwezi.
Ndio.
Okay, ni sawa. Mnapatikanaje? Mtu akitaka kuzungumza na ninyi kwa urefu akaeleza changamoto yake imechochewa na nini?
Sisi tunapatikana Dar es Salaam Kimara Stopover. Tuna kwa issue ya mitandao, yani kwa YouTube ninatumia Dr. Rock Tanzania, Dr.
Dokta?
Rock Tanzania, Instagram Dr. Rock Tanzania. Kwenye page za Facebook tumeandika mifupa na maungio, search unaweza kunikuta pale, ndo wa kwanza.
Sawa, namna ya kufika kwenye kituo chenu?
Kufika kwenye kituo chetu, ukifika Kimara Stopover, jengo la Shango House, unaulizia.
Mtu akishuka stopover, inawezekana hayo mambo ya jengo la fulani ukazungumza na mtu ambaye tayari anaijua vizuri stopover.
Okay.
Mtu akifika pale ambaye ni mgeni kabisa, inawezekana kuna mtu anatutazama saizi yuko Mara, anajua kwanza anafika Dar es Salaam.
Yeah, okay.
Nikifika Dar es Salaam bila shaka kama anakuja kwa basi anaweza kufika pale stendi ya Magufuli. Kwa atapanda, atatafuta daladala za kumpeleka Kimara, afike Kimara stopover. Akifika hapo, hatua ipi inayofuata ili kufika kituoni kwenu?
Hatua inayofuata ni vizuri akawa na mawasiliano, kwa sababu sehemu ambayo tupo inabidi tu awe na mawasiliano.
Okay, sawa, basi tutajie mawasiliano.
Yeah. Tunapatikana kwa namba 0692202979.
Unaweza kuirudia kwa utaratibu kidogo?
0692202979.
Tuanze 0.
6 9 2 2 0 2 9 7 9.
Sawa. Tuzungumze kidogo na ishu ya vidonda vya tumbo. Imewasumbua watu wengi na inaendelea kusumbua watu wengi.
Yeah.
Mwanzoni wakati tunaanza mazungumzo yetu tumesema yule bakteria kumuua ni mtihani kidogo.
Yeah, ndio.
Unataka kutuambia nini? Kwamba kuna shughuli nzito kwenye kutibia vidonda vya tumbo ama inaweza kutibika ila tu namna ya kufuata taratibu fulani?
Ina issue ya vidonda vya tumbo vinatibika. Kwa tiba zetu sisi ni rahisi, ndani ya wiki 2 mtu anakuwa sawa kabisa, kwa sababu sisi tunadili na mfumo kama nilivyokuambia. Tiba sababu ya vidonda vya tumbo ni nini? Watu wengi wanajua kutokula ndio inaweza kupelekea vidonda vya tumbo kutokea. Ni kitu ambacho sio. Kitu ambacho kinaweza kupelekea vidonda vya tumbo kutokea, kama nilivyozungumza pale mwanzoni, unaweza ukawa na ulaji mbovu.
Kwa issue ya mmeng'enyo ikachangia.
Ishu ya mmeng'enyo wa chakula ikachangia.
Kula vyakula vigumu, kumeza.
Umeona? Kumeza vile kama nyama, mtu ana tabia kutafuna kwa sababu uko kwenye mbele za watu, uko mezani unaweza ukaitema, kwa hiyo unaamua kuimeza. Hiyo ni issue ya kwanza.
Yaani umetafuna imekushinda, unaona siwezi kwenda kutema.
Imekushinda kwa sababu hiyo inatokea watu wengi sana. Unameza. Sasa hiyo inaweza kuwa sababu ya kwanza. Kuna watu wanaenda kunywa supu. Anakunywa labda supu, chapati. Akitoka hapo anakunywa na Pepsi.
Anakunywa soda tuseme.
Umeona? Sasa anaingiza moto, baadaye anakuja anapiga baridi hapo hapo. Hiyo pia inaweza ikawa sababu ya vidonda vya tumbo kutokea.
Okay.
Umeona? Sasa huku mtaani kuna watu wanasema kuwa vidonda vya tumbo vinasababishwa labda na kutokula. Hii mimi nakataa. Sijui ukiwa na stress vinaongeza vidonda vya tumbo.
Vile vilivyokwisha anza.
Ambavyo vimeshaanza vinakuwa vinaongezeka. Sio kwamba vina nani stress, yani stress ndio zinasababisha, hapana. Ni vinasaidia kuchochea. Umeona? Ukiwa hauli unashinda njaa, inachochea vile vidonda vya tumbo kuongezeka.
Nini kinatokea mtu anaposhinda njaa mwenye vidonda vya tumbo mpaka unasema vinaongezeka?
Kwa sababu
Kwa nini njaa isisababishe lakini ikawa inaongeza?
mtu mwenye vidonda vya tumbo anatakiwa uzingatie vitu vifuatavyo. Hutakiwi kula sana, hutakiwi kutokula. Yaani kama ni chakula unatakiwa ule cha kawaida. Yaani kama unakula Chakula unakula kwa balance kidogo tu,
Mm. Mm.
unatulia. Yaani bora ukae kwa siku hata ukala mara 4, lakini unakuwa unakula kwa kiasi. Ukila sana ni shida, ukila kidogo ni shida.
Ukila kidogo nini kinatokea? Ama yani usipokula ukashinda na njaa labda nini kinatokea mpaka vidonda vinaongezeka?
Ina maana ni wale bakteria unawapa nafasi
Kwa namna gani?
ya kuanza kukuumiza wewe ambaye una hiyo changamoto ya vidonda vya tumbo.
Okay.
Yeah.
Ko
Kwa tiba ambazo sisi tunatibu, tiba ya kwanza ni kwa ajili ya kusafisha mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, lakini pia na vile vidonda vya tumbo. Tunaita Constilax ambayo itaenda kusafisha ule mfumo mzima. Lakini tiba ya pili ni kwa ajili ya kwenda kuua wale bakteria wabaya na kuzalisha bakteria wazuri, kwa sababu bakteria wazuri ni muhimu katika mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Kwa hiyo wale wabaya watauliwa, lakini inazalisha 7 billions wa bakteria wazuri.
mm.
Lakini kwa ajili sasa ya kuua hivyo vidonda, tuna refined units ambayo itaenda kumaliza hiyo changamoto ya vidonda vya tumbo.
Na umesema ndio ndani ya muda gani?
Hiyo ni ndani ya wiki 2 nakuwa sawa, lakini kuna wale ambao wana changamoto miaka 10. Hapo nazungumzia mtu ambaye ana vidonda vya tumbo amegundua kwa mwaka mmoja, miaka 2. Lakini kuna wale miaka 10 wanaendaga mpaka mwezi mmoja, mwezi na nusu.
Okay.
Yeah.
Lakini vinaisha kabisa.
Vinaisha kabisa na havijirudii.
Sawa, umezungumza swala la kula vibaya ndio chanzo kikubwa cha vidonda vya tumbo na ninyi mnatibu kwa njia ya kushughulika na mfumo. Natamani kufahamu kuhusu imani potofu ambayo ninyi kama wataalamu mnafahamu kwamba watu hawajui tu, wamekuwa wakizungumza hivi na hivi na hivi, lakini kiuhalisia kuhusu mifupa haiko hivyo, ama kuhusu vidonda vya tumbo haiko hivyo.
Okay. Watu wengi imani potofu hizi zipo kwa sababu kuna mtu atakuja atakwambia nimetumia dawa za vidonda vya tumbo, nimetumia dawa za mifupa na maungio kwa yaani nimetumia miaka zaidi ya 10 na sijapona.
Mm.
Anasahau kuwa dawa anayotumia kwanza moja si sahihi. Kwa anatumia antibiotic ambayo kazi yake ni kutuliza. Na hata kama akienda hospitalini au wapi, anaambiwa chukua hii dawa inaenda kutuliza tu tatizo. Au kanichukulie vidonge vya kutuliza tatizo au vya maumivu. Hivyo. Lakini unamwambia hii inafanya kazi hii na hii na hii na hii. Umeona? Lakini issue ya pili nilichogundua ni issue ya uchumi. Umeona? Kwa sababu kwa madozi ya vidonda vya tumbo 235,000. Kwa hiyo utakuta mtu kashatoa bukubuku nyingi kwa sababu kuna zile dawa zile ambazo utakuta ananunua kwa ajili ya kutuliza tatizo.
Mhm.
Kwa hiyo utakuta ametumia ya pesa nyingi, anakuambia sasa hivi mimi nitapona kweli, anaona kama ndo zile zile za kwanza.
Mm.
Kwa hiyo issue kubwa ni kuelimishana tu.
Okay.
Ya, kuelimishana, mtu ujue kuwa hizi zinaenda kugenerate seli mpya, ulizokuwa unatumia zinaenda kustimulate seli. Ya, kwa hiyo issue kubwa ni muda.
Hebu tueleze kuhusu maziwa.
Kwa ajili
Watu wenye vidonda vya tumbo wanaamini maziwa yanasaidia na wanashauriana kabisa kwamba bana, kunywa maziwa. Ah, mimi nikinywa maziwa kwa kweli nakuwa safi kabisa. Tueleze kitaalamu, maziwa yana nafasi gani kwa mtu ambaye ana vidonda vya tumbo?
Ukinywa maziwa kwa mtu ambaye ana vidonda vya tumbo itakusaidia.
Mm. Mhm.
Ukinywa maziwa itakusaidia, lakini itakusaidia kwa muda.
Mhm.
Lakini maziwa baada ya muda yale maziwa kumbuka yatageuka.
Mm.
Unajua maziwa ni kama mtindi.
Mhm.
Mtindi ile unakuwa mchachu na inaweza kutengeneza asidi.
Mm.
Kwa sababu ile ni calcium.
Kwa hiyo ni sawasawa na kunywa kilevi ambacho ni cha baridi, yaani kikishapoa ulevi unaanzia hapo.
Aya.
Ni afadhali mtu atumie maziwa au asitumie maziwa?
Asitumie. Huwa tushauri mtu kutumia maziwa kwa sababu inaweza ikampelekea kuongezeka kwa hiyo changamoto, tena ikaongezeka zaidi.
Okay. Mhm.
Kwa hiyo sio kwamba inakusaidia, sijui umenielewa, inakusaidia lakini baadaye inakuja unaharibu.
Mm. Kwa hiyo kinachosaidia pale ni nini kwa wakati ule? Mtazamaji idake vizuri hiyo. Mhm.
Kwa wakati ule yale maziwa yanakuwa bado hajachacha tunaita.
Hayajachacha. Mhm.
Kwa hiyo baadaye sasa kama
Yanachosaidia ni nini wakati hayajachacha?
ni ile protein.
Okay. Inaenda kufanya nini tumboni?
Ile protini inaenda kusababisha yule mdudu kutulia pale.
Huyu mdudu ndani huwa anatafuna, huwa anafanyaje?
Yupo tu yeye muda wote.
Kwa hiyo tunaposema ametulia anakuwa ameacha activity gani?
Yaani yule tayari kashatokea. Ina maana kwa mfano ukitumia maziwa, ina maana ni kama ukiwa na kidonda huwa wana tabia ya kuna hivi vidonge vya calcium unawekewa, kile kidonda unakuta kinakauka.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Ni sasa unavyokunywa maziwa.
Okay.
Ya, kwa hiyo ukinywa maziwa unakuwa unaenda kama unatuliza pale, unapatuliza panapoa.
Mm.
Ina maana hakuna kinachotokea.
Mhm.
Ila changamoto inakuja baadaye sasa yale maziwa yakishachacha.
Kwa kuna uwezekano mtu akawa ameongeza vidonda vyake vya tumbo kwa sababu tu alipoanza kuumwa akasikiliza ushauri wa kunywa maziwa, akawa anakunywa maziwa na vidonda vikaongezeka.
Yeah. Ndio.
Oho. Imani nyingine potofu kuhusiana na vidonda vya tumbo na mifupa?
Sana sana ni kwenye issue ya mifupa.
Mm.
Watu wengi wanajuaga mifupa, mtu ashaambiwa ufanyiwe upasuaji.
Mhm.
Mifupa unaweza kupona bila kufanyiwa upasuaji.
Okay.
Kwa sababu kwa tiba ambazo sisi tunazitibu, kweli hospitalini hakuna tiba zaidi ya kufanyiwa upasuaji. Lakini sisi tuna tiba ambazo zitaenda kugenerate seli mpya, kuongeza uteute.
Wao wana tiba ya namna yao na ninyi mna tiba ambayo mnaifanya.
Ya wao alternative yao ni kufanyiwa upasuaji.
Okay.
Lakini sisi tunaambia bwana, hapa huwezi kufanyiwa upasuaji. Hapa wewe unachotakiwa ni kutumia dozi kwa ajili ya kugenerate seli mpya, kuongeza uteute, lakini kutengeneza hizi cartilage pamoja na kuongeza madini ya zinki pamoja na calcium, kwa sababu madini ya calcium yakizidi ni shida, yakipungua ni shida.
Mm.
Kwa hiyo sisi tuna dozi ambayo ina amino acid ambayo kazi yake ni kwenda kubalance madini ya calcium.
Tumezungumza kuhusu mifupa na tumezungumza zaidi kwenye maeneo ya maungio.
Yeah.
Tuzungumzie mfupa wenyewe wa mwanadamu, swala la kuwa imara au kutokuwa imara, bila shaka litakuwa pia linachochewa na chakula.
Yeah.
Kwa mtu ambaye amezaliwa na akakua akawa na mifupa isiyo imara, kuna namna katika ulaji wake akawa na utaratibu fulani wa kula ili kuimarisha mifupa yake, au aliyezaliwa na kukua kwa nafasi hiyo basi hawezi kubadilika?
Anabadilika
Kwa namna gani?
kwa kutumia vyakula ambavyo vina calcium nyingi.
Unaweza kushare na sisi?
Kuna kitu ambacho tunashaurigi, unaweza ukatumia samaki.
Mhm.
Sasa samaki ile mifupa yake, unajua wengi kutafuna ni shida.
Mm.
Kwa hiyo tunashauri unanunua samaki, unamchemsha vizuri, unakunywa ile supu ambayo sasa ile calcium ambayo itakuwepo kwenye mifupa utaipatia kwenye supu ya samaki, lakini pia utapata protini.
Mm. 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 Maana kutafuna kule tunaita miba.
Ya ile miba ile ni kazi.
Aha.
Na ili kwa mfano sisi tuna dozi moja inaitwa Zaminoko ambayo ndio inaifanya hiyo kazi kwa watu ambao wana ile, kuna mtu akianguka tu kidogo mfupa umevunjika. Kuna watoto wadogo, kuna watu wazima, yani kidogo tu mfupa tayari ana, au unakuta anapata maumivu ya mifupa.
Mm. Mm.
Huwa tunawapa, kuna dozi moja inaitwa Zaminoko ambayo kazi yake sasa ni kwenda kuongeza madini ya zinki pamoja na calcium. Kwa sababu kwa watu ambao na weakness kama hizo, issue kubwa ni calcium. Kwa hiyo kuna samaki kama huyo tutamwambia atumie. Sasa kwa kile kikopo kimoja anatakiwa atafune mifupa ya samaki kilo 1 ili apate ile calcium ambayo ipo kwenye kikopo chetu sisi kimoja.
Mhm.
Kwa hiyo huwa ni changamoto kidogo. Ndio maana huwa tunaambiaga watu tumia hii, lakini tumia na tiba ili upone mapema.
Okay.
Yeah, lakini pia kuna dagaa zinaongeza sana madini ya zinki pamoja na calcium.
Mm.
Kuna maboga anaweza akatumia pia.
Mm.
Hii ni nzuri sana, mbegu zile za maboga pia anaweza akawa anatafuna, zitawasaidia sana katika hiyo sekta.
Sawa, mtazamaji wa Rabi TV, Morning Victory inaendelea.
Yeah.
Niko na mtaalamu hapa akitueleza mambo mbalimbali kuhusiana na mifumo ya binadamu hasa linapokuja swala la tiba, lakini pia sababu za magonjwa mbalimbali. Tumezungumza kwa habari ya shida ya mifupa na umeelezwa hapa namna gani mifupa inaweza kupata shida. Inawezekana umeanza kufeel, kujisikia maumivu fulani hivi na ukaona ni hali ya kawaida, au ukajipa mawazo kwamba nikifanya mazoezi hii hali itaisha. Kumbe unapofanya mazoezi ndio unazidi kusaga hiyo mifupa yako. Ni muhimu kufika kwa wataalam ili kuweza kushauriwa nini cha kufanya ili kuhakikisha maumivu yanaisha, lakini pia kuna swala la matumizi ya aina gani ya kiti unachokitumia, kama ni pale ofisini, lakini pia kama uko kwenye mazingira ambayo haiwezekani kutumia kiti tofauti, labda wewe ni dereva na Mwajiri wako amekukabidhi gari ndio ina kiti cha namna hiyo. Maanake sasa kama kuna ulazima inabidi uingie kwenye tiba maalum ambayo labda kila baada ya miezi mitatu kwa unatumia hiyo kitu ili kusaidia ule uteute ubaki kwenye hayo maungio ili kuhakikisha kwamba mifupa yako isiendelee kusagika. Lakini mtaalamu umezungumza kwa habari ya vidonda vya tumbo ambapo kimsingi wengi hudhani kukaa bila kula kwa muda mrefu kunasababisha vidonda, kumbe hakusababishi, ila kunaweza kuchochea kuongezeka. Lakini pia suala la unywaji wa maziwa kwa mtu mwenye vidonda vya tumbo limewekwa sawa hapo. Kwa kama unaendelea kutumia maziwa na wewe ni mgonjwa wa vidonda vya tumbo, hebu tafakari upya, ni afadhali ukajitibia kwanza ili urudi kwenye maisha ya kawaida. Ukiamua kunywa maziwa, kunywa maziwa kwa afya. Na unajua huwa tunakuwa na kampeni ya unywaji wa maziwa, tunahamasishana kunywa maziwa. Lakini sasa usinywe maziwa kama tiba wakati una vidonda vya tumbo alafu ikakuletea shida. Ndio maana hata vyakula vingine ni bora kuangalia kama una allergy navyo ukaachana navyo, badala ya kula alafu vikakuletea matatizo zaidi. Mimi naitwa Ibn Miti Mingi, niko na mtaalamu, tunaendelea kuzungumza kwa habari ya mifupa lakini pia vidonda vya tumbo. Wakumbushe namna ya kukupata, sana sana namba ya simu, ili wajue wakifika stopover wanakupigia na kujua namna gani wanafika kituoni.
Okay, kwa mawasiliano zaidi ni 0692202979. Tunapatikana Dar es Salaam, Kimara Stopover. Ukifika nipigie simu, tupo barabarani tu ghorofa ya kwanza. Tutakupokea vizuri. Karibuni sana jamani. Yeah.
Sawa, ujumbe wako wa mwisho kwa watu wote ambao wanasumbuliwa na matatizo mbalimbali ambayo wakifika kituoni kwenu wanaweza kutibiwa.
Tunatibu watu ambao wana changamoto mbalimbali. Tunao wataalamu wazuri ambao wanatibu pressure. Tuna wataalamu ambao wanatibu kisukari mpaka kukaa sawa kabisa. Kwa wale watu ambao mna vidonda, mnaweza msikatwe kabisa, kama ni mguu usikatwe, usifanyiwe upasuaji wowote ule kwa watu ambao wana kisukari.
Kwa watu wenye sukari.
Lakini kuna watu ambao wana changamoto za ganzi, kuna watu ambao wana changamoto za uzazi kwa wanawake, wanaume, wanaitwa upungufu nguvu za kiume. Pia tuna madarasa mazuri kwa watu. Lakini pia kwa watu ambao wanaona wanahitaji kuanza tiba lakini kipato labda kinaweza ikawa kiko chini.
Maana umeniambia hapo kama tiba ya vidonda vya tumbo 230,000.
Kwa hiyo unaweza ukaja ofisini tukakuelekeza namna gani unaweza kuregister ukawa member ili upate dozi kwa bei ya chini.
Aha. Okay.
Kwa hiyo tutakuelekeza namna ya jinsi ya kufanya kama utaweza, ili uweze kupata tiba kwa bei ya chini. Hiyo pia tunaruhusu, karibuni sana. Lakini pia tuna deal na watu ambao hali yao ya uchumi ipo chini. Yani ni kama fursa kwa kijana yeyote ambaye yuko nyumbani. Tunahitaji watu kama 50 ambao watakuwa ni madistributor.
Okay, wasambazaji.
Kwa kama kuna kijana yeyote unayemfahamu, unaweza ukatupigia simu, akafika ofisini, akafundishwa, akafanya.
Oho. Sawa, ni fursa hiyo ya ajira na unaweza kuichukua kama ilivyo. Namba ya simu imetajwa hapo. Kama una kijana ambaye unafikiri anaweza kufanya shughuli hiyo ama wewe mwenyewe unahitaji kufanya, basi ni nafasi ya kuwasiliana nao ili kujua unaweza kushughulikaje na kazi hiyo. Vijana wamemaliza kidato cha nne na matokeo yametoka hivi karibuni hapo, na inawezekana ikawa fursa nyingine hiyo na maisha mengine yakaendelea.
Huku ni mtu yoyote anafanya.
Okay.
Uwe na masters, uwe na degree, uwe yani ni mtu yoyote.
Yaani kweli nilichotaka kuzungumza ni kuhusiana na kundi gani limeingia mtaani sasa hivi. Tunafahamu yeyote anaweza kufanya, ila kundi gani limemwagika mtaani sasa hivi na mambo mengine yakaendelea.
Okay. Sawa sawa.
Mimi nikushukuru sana ise.
Sawa sawa, karibu sana.
Nafikiri na mimi nitafika hapo ili tuangalie utaratibu.
Karibu sana.
Swali la mwisho kwa mtu ambaye tayari amefika miaka 70 hivi na ana shida, na yeye anaweza kutibiwa, au huyu ambaye tayari shida yake ni ya umri ni mtihani na anakaa sawa?
Anatibiwa. Anatibiwa. Mtu yoyote anatibiwa, hata kama ukiwa na miaka 80, ukiwa na miaka 100, yoyote anatibiwa.
Okay. Sawa, mimi nimehitimisha kwa namna hiyo na mgeni ambaye nimekuwa naye kwa siku ya leo. Muda si mrefu tutarejea hapa kuendelea na Morning Victory. Asante.
Asante.